Stroke kwa Kiswahili kinaitwa kiharusi.
Mm.
Stroke unapata inakuja kwa sababu ya kuumia.
Mm.
Kulingana na World Health Organization anasema stroke ni ajali kwenye ubongo ambayo huja kwa njia mbili.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa moja inaweza kuja kwa njia ya damu kutokimbia vizuri kwenye mishipa za damu zilizo kwenye ubongo, tunaita ischemic, ama hizo mishipa zenyewe zipasuke,
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
zinaleta stroke ambayo inajulikana kama hemorrhagic stroke. So kuna stroke type mbili inaitwa moja, ambayo moja ni ischemic na moja ni hemorrhagic.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwenye hili stroke ndipo linaleta kitu inaitwa paralysis, hiyo kulemaa.
Mhm. Ah, kwa hivyo stroke ndo inatangulia, ndo mtu sasa ana paralyze. Na ni ugonjwa ambao unafanyika kwenye ubongo.
Naam, naam, naam. Kwenye ubongo, kwenye ubongo.
Mhm.
What?
Aha.
Naam.
Aya, na ni hali ambayo inaweza kusababishwa na nini?
Stroke inasababishwa na vitu vingi. Kwa mfano, moja ambayo inasababisha stroke kwa saa hii ni pressure inayojulikana, hii shida inayojulikana na pressure, hypertension.
Mhm. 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 Mm.
So hypertension unapata watu wenye wako na hypertension wako na hiyo risk sana ya kupata stroke.
Mhm. Mm.
Sio hypertension peke yake, kuna shida ya sukari, kuna uraibu wa kuvuta sigara, kukunywa pombe, kuna wale walio na uzito mwingi tunaita obesity.
Mhm. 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 Mm.
Na pia stroke inaweza kuja ingawa kama kuna hiyo history ya kukuwa na stroke kwenye familia, tunaita the history ya from the family.
Mm. Ah.
So unaweza kuwa babu yako, nyanya yako kitambo alikuwa na stroke, na wewe ukiwa mjukuu wake unapata uko predisposed kupata hiyo stroke.
Mhm. Mhm. Aha.
Naam.
Uko katika hatari ya kupata stroke.
Uko katika hatari. Naam.
Alright. Na yule ambaye atasema hana haya magonjwa yote ambayo umeyataja, anaweza labda kujizuia vipi?
Naam.
Unajua asiwe katika kikundi cha watu ambao wako katika hatari ya kupatwa na stroke.
Kabisa. Kuna njia mingi za kujizuia ili usipate hii shida inaitwa stroke.
Mm. Mhm.
Njia moja muhimu ya kufanya hii ni kitu inaitwa mazoezi.
Aha. Mhm.
Mazoezi inakuja, inaweza fanywa na daktari ambaye ni physiotherapist, ama mazoezi ambayo unaweza enda kwenye chumba ambacho watu wanafanya mazoezi inayojulikana kama gym, ama unaweza jifanyia tu mazoezi kinyumbani.
Mhm. Mhm.
Kwa hii mazoezi, ukifanya mazoezi inasaidia njia gani? Inasaidia kwa kutengeneza mishipa za moyo.
Mhm.
Mazoezi pia ukifanya inasaidia kupunguza uzito.
Yeah.
Na mazoezi pia ukifanya inasaidia kupunguza sukari kwa wale wanaokuwa na shida ya diabetes, ama unakuwa wale ambao wako predisposed kwa kupata hiyo diabetes.
Mhm. Mm. Mm.
Ama unapata ukiwa tu uko na afya njema, na hii dunia tunayoishi saa hii chakula tunayokula ina mafuta mingi. So ukifanya mazoezi unapunguza mafuta mwilini, unapunguza uzito.
Mm. Mhm.
Akili kwenye ubongo, mishipa za damu kwenye ubongo pia zinafanya kazi vizuri. So unapata unakuwa the risks zako za kupata hii shida ya stroke inapungua kwa asilimia kubwa sana.
Mhm. Mm. Mhm.
Naam.
Hayo ni mazoezi eh?
Naam, naam.
Na inakaa ni kama ndio kigezo kikubwa katika kuzuia hali hii.
Naam, naam.
Tunapozungumzia mazoezi, kabla tuchukue break kidogo, alafu tutakuwa tunarejea. Mazoezi kwa watu walioko mijini na watu walioko mashinani, na pia kuna habari nyingi kuhusu mazoezi.
Naam, naam.
Unajua kiwango cha muda ambao unafaa kufanya mazoezi, mazoezi kwa watu tofauti wa taaluma tofauti, unajua kwa sababu kuna wale ambao wanatembelea vituo maalum vya kufanya mazoezi.
Naam, naam.
Kuna yule ambaye yuko pale mashinani, labda hata hicho kituo hakijafika kule, na hata kikafika hawezi consider kama kitu ambacho anafaa kuspend on.
Naam. Naam, naam.
So hii mazoezi, yani ilete mahali ambapo kila mtu anaweza kuwa mwili wake unafanya mazoezi.
Naam.
Mhm.
So unapata mazoezi, watu wanachukulia mazoezi kwa njia tofauti.
Aha.
Na mazoezi mzuri ni ile mazoezi ambayo unafanya na mwili hauchoki. Kwa sababu kuna watu ambao watakuambia nimekuwa nikienda shamba, nimekuwa nikitembea muda mrefu, na bado nilipatwa na stroke.
Mhm. Mm. Mhm.
Nilifanya hii, nilifanya hii, nilipata stroke. So mazoezi basically, mazoezi ni ile tu kuinvolve mwili ili ufanye mazoezi na mwili ikuwe active.
Mhm. Mwili wako huwa active. Mhm. Mhm.
So wakati mwili iko active, kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye mwili wako, akili yako iwepo, ikiwa kwenye tumbo, ikiwa kwenye moyo, hiyo mazoezi inasaidia.
Mhm. Mhm.
Na saa mazoezi unaweza kuwa number one, unatembea.
Mhm.
Fanya mazoezi ya kutembea, lakini usitembee kwa muda mrefu.
Aha.
Unaweza enda maybe kwa mfano kwenda shamba, nenda ukalime, nenda ukafanye tu shughuli zako kwenye shamba, lakini usifanye kwa muda mrefu.
Mhm. Yeah, usijistrain in the name of exercise. Eh?
Usijistrain.
Mhm.
Unaweza enda kwa morning run asubuhi, watu wengine waamke, wanaweza amka wanakimbia.
Mhm.
It just inafanya mwili inakuwa fit.
Mhm.
Lakini usifanye ile ya kustrain ubongo, ile ya kustrain mwili, ili kurudi unasema nimechoka.
Mhm.
Manake mazoezi mzuri ni ile mazoezi ambayo unafanya unasikia mwili imerelax.
We are Africans, wa Kenya for that matter.
No.
Na tunajua ya kwamba wakati unazungumzia mazoezi nashangaa ukisema mtu asichoke, na vile huwa ninaona watu wamechoka kweli.
No. No.
Hata ukiangalia kwenye video labda na vitu vingine, contents zingine za mazoezi, watu wamechoka kweli na wamesweat. Kwa hivyo daktari, unanishangaza ukisema watu wasichoke, na sisi tunajua mazoezi ni kuchoka, kusweat, uheme, ndio umefanya mazoezi.
No. No.
Stroke inapona, daktari?
No.
Mm.
Stroke inapona.
Mm. Aha.
Stroke inapona.
Aha, na matibabu yake ni yepi labda?
Matibabu ya stroke, ukipatwa na stroke, kuna yale matibabu ya madawa ambayo utapewa ili kupunguza ile ukali wa stroke kuendelea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini hii dawa ni dawa ambayo utapewa kwa muda mfupi.
Mhm.
Maanake ukipatikana na stroke unapata upande mmoja wa mwili umekufa.
Yeah. Mm.
Haujakufa kabisa, hauna nguvu, in other words, hauna nguvu.
Yeah. Mm. Haufanyi kazi normally.
Haufanyi kazi.
Mm.
Na sa after umepewa dawa, mwili ile mifupa ile mishipa iliyo kwenye ubongo ikapunguka ile ukali wake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na sasa unapata part yenye imebaki yote ni physiotherapy, mazoezi peke yake.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo tuseme dawa zinatibu asilimia ngapi hivi?
Tuseme dawa inatibu 10%.
Ah, wow, nao hiyo ni interesting kwa sababu ninajua kuna wale ambao wanaishia tu kwa madawa, kwa sababu ukishafika hospitali upewe dawa, basi sidhani hatua mbele kuuliza, na sidhani watu hupata ushauri hospitalini ya kwamba dawa hii haitakuponya kikamilifu, utahitaji physiotherapy ama mazoezi.
Naam. Ni hivyo. Na wengi hupewa advice kama hiyo.
Mhm.
Lakini ukweli ni kwamba unapata madaktari wa mazoezi wapo, lakini kwenye hospitali sio mengi kwenye nchi hii yetu.
Mhm. Mhm. Mm.
So unapata wapo kwenye the referral hospitals ama big private hospitals.
Mhm. Oh, kwa hivyo ni ile ambaye unashauriwa ama unaambiwa tafuta daktari wa viungo.
Tafuta naam wa mazoezi.
Mhm.
Naam, saa kufika kwa matibabu ya stroke,
Mm.
lazima tuelewe ya kwamba shida imetoka kwenye ubongo.
Yes.
Hajitatoka, hana shida ya ni upande ulio paralyze.
Yeah. Mhm.
Shida imetoka kwa ubongo.
Ah, kile kiungo ambacho kimepoa ama kimepooza ni kwa sababu ya shida iliyoko kwenye ubongo.
Naam.
Aha.
So ubongo imetengenezwa in such a way that ukiumia upande wa kushoto, effect inakuja upande wa kulia.
Mm. Aha. Mhm.
Ukiumia upande wa kulia, unapata unalemaa upande wa kushoto.
Mhm. Aha.
Naam. So ndipo tuelewe matibabu vizuri ya stroke, lazima tuelewe ya kwamba
Mm. Mhm.
pahali ambapo imeumia iko kwenye ubongo.
Mm. Mhm.
Therefore lazima tuelewe ni muda utachukua muda ili pia nawe upone.
Aha.
Naam. Sasa tukianza kwa matibabu, unapata matibabu ni pole pole. Ni kama sasa tunampeleka mwanafunzi shuleni siku ya kwanza.
Mhm. Yes. Mm.
Manake ulikuwa unajua kutembea, umepatikana na stroke, mwili imekataa, haifanyi kazi anymore.
Mm.
So unapata tutaanza na matibabu ya mazoezi pole pole.
Mhm.
Na haya mazoezi, mtu msikilizaji anaweza kuuliza, umesema jeraha liko kwenye ubongo na madhara yapo kwenye viungo, labda mkono ama mguu ama upande huo.
Tunakufunza. Naam. Liko kwenye ubongo, yako kwenye viungo. Naam. Naam.
Sasa yale mazoezi yanafanyiwa wapi exactly?
Yale mazoezi yanafanyiwa kwenye mguu, kwenye mkono, ile side yenye imekuwa na effect.
Mhm. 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 Aha. Hicho kiungo ambacho kimeathirika.
Naam. Na hii mazoezi tukifanya, mwili imetengenezwa in such a way that ukifanya mazoezi ina communicate mpaka kwenye akili.
Oh yes. Mhm. Aha.
So the moment tunafanya mazoezi, tunakunja tukinyorosha, jinsi watu wanavyosema kunja nyorosha, unapata kuna hiyo communication ambayo inafika kwenye ubongo kulipo kwenye kumekuwa na hiyo injury.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Therefore hiyo mazoezi ukifanya vizuri na ufuatanishe mazoezi vizuri, unapata pale ambapo pameumia panaanza kukuwa na new pathways, panakuwa na njia zingine za communication zinatokea pale ambapo sasa utapata haukuwa unaweza kuketi chini wakati ulipatwa na stroke.
Mhm. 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 Aha.
Lakini sasa unapata umefanyiwa mazoezi siku 2, siku 3, siku 4, unaweza keti chini.
Yeah. Mhm.
Si miujiza, lakini ni ile part of the treatment yenye umefanyiwa nayo mazoezi.
Aha. Mhm.
Naam.
Okay, hayo ni mazoezi na mazoezi hayo yanaweza kuchukua muda upi hivi unapozungumzia ya kwamba ni kitu ambacho kinafanyika polepole na ni lazima mgonjwa ama yule ambaye anamwangalia mgonjwa awe mvumilivu?
Naam. Naam. Naam.
How long does it take?
Matibabu ya stroke huchukua muda, miaka 2, lakini inategemea the severity ya kuumia.
Mm. Mhm. Wow. Inategemea na nini? Mm. Mhm.
Naam, lakini naweza weka kitu kwa peupe ya kwamba matibabu ya stroke, uwezekano wa kupona ni mzuri kwa muda wa miezi 3 to miezi 6
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
upon injury.
Aha.
Kwa sababu gani? Kuna kitu kwa kimombo tunaita neuroplasticity window.
Mhm.
Neuroplasticity window ni period ambayo umepata stroke na period ambayo unaweza pona kwa haraka.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo ukizungumza hivyo unazungumzia dharura ya kutafuta huduma za daktari wa viungo wakati ambapo umepatwa na stroke.
Naam. Naam.
Mhm. The earlier you seek, the better for you.
The better. Yeah, yeah.
Wow.
Naam.
Kwa hivyo inaweza kuchukua miaka, ndivyo anavyosema daktari. Uvumilivu wa muhimu sana.
Naam.
Na bei yake mtu atauliza, kwa sababu wewe mwenyewe ni mwanzilishi wa kituo ambacho kinatoa huduma hizo. Bei yake iko namna gani? Is it affordable ama ni ile ambayo tunasema tuite harambee? Mhm.
Matibabu ya stroke ni bei ghali kwa sababu hata kama wanachukua bei ya chini ni kitu ambayo inachukua muda.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Na unapata matibabu ambayo hata kama wanakulipisha shilingi 200 kwa mfano, na ni kitu ambayo utaifanya kwa muda,
Mm. Mhm. Mhm. For instance, inahitajika kufanywa mara ngapi tuseme kwa wiki?
kwa wiki inaweza advice ufanyiwe mazoezi kwa either siku 4, siku 3.
Mhm. Wow.
Lakini kwa uwezekano wako unaweza, na ukiwa na uwezo mzuri wa kifedha unaweza fanyiwa mazoezi kwa siku 3, siku 4 kwa wiki.
Mhm. Uwezo wa kifedha. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini siku 2 kwa wiki, siku 1 kwa wiki sio mbaya, as long as bado unafuatanisha na mazoezi.
Mhm. So hii physiotherapy ni inatibu nini ingine na ni muhimu kwa nani na nani? Nani ambaye anaihitaji na ni nani ambaye anasema hata? Karibu.
Asante.
Mhm.
Physiotherapy ni muhimu kwa aliye mgonjwa na asiye mgonjwa.
Mhm. Aha.
Naam. Physiotherapy inatibu magonjwa tofauti na ni magonjwa mengi sana ambayo hatuwezi hesabu yaishe.
Yes. Mhm.
Kwa mfano, kwa magonjwa ambayo ni ya kawaida ambayo yana affect watu wengi ni magonjwa ya kama ya shida ya kuumwa na mgongo.
Yeah. Mm.
Physiotherapy ni muhimu sana. In fact, physiotherapy ndio dawa ya shida ya walio na shida ya mgongo.
Mhm.
Kuna shida ya hiyo stroke tumehesabu. Kuna hao watoto unapata wanazaliwa na ulemavu, tunasema cerebral palsy na hizo shida zingine.
Mm. Mm. Mhm.
Na unapata waliovunjika.
Mhm.
Kuna unapata after umefanyiwa upasuaji, kuna ile rehabilitation period yenye unafaa kuwa una follow ili upone kwa haraka.
Mm. Yeah. Mm.
Hiyo ni kazi ya physiotherapist.
Mhm.
Ukiwa na sports injury, umeteguka, kuteguka, umestrain, umesprain, zote tunafanya kama physiotherapy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na unapata pia ukiwa na shida, unapata watu wengi sahii wakiwa kwenye ofisini, shida inashika hapa kwenye nyuma ya mshingo, inaitwa cervicogenic headache.
Mm.
Unaanza kuumwa na kichwa ambayo haiishi.
Mhm.
Hiyo yote ni kazi ya physiotherapy.
Mm. Mhm.
Unapata wazee, hata asiyekuwa mgonjwa lakini anahitaji physiotherapy ili kumweka awe uhai, aishi kwa ile tunasema full independence, ili asimtegemee mtu yeyote.
Mhm. Mm. Yeah.
Unapata sio mgonjwa ndio, lakini unapata miaka ikisonga pia.
Mm. Anaanza kupata udhaifu wa viungo.
Naam, naam, naam.
Mm.
Sasa hiyo yote ni kazi ya physiotherapy.
Mhm.
Naam.
Wow, ni muhimu na ni pana tena zaidi. Mtu ambaye anasema basi mimi ninaona nina haja ya kumwona Daktari Brian, anakupataje? Anakupata wapi physically na labda kwenye mitandao ya kijamii?
Naam, physically unaweza nipata pale Masii, along Machakos Kitui Road, ukiwa pale near Mom's Choice Restaurant.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo ndio kliniki yetu ya Optiflex Orthopedic and Physiotherapy Solutions iko.
Mhm.
Mtandaoni unaweza nitafuta kwa Optiflex Orthopedic and Physiotherapy Solutions pia pale kwenye Instagram, Twitter, kila social media, Facebook.
Mhm. Unaweza kurejelea hilo jina, ni ngumu kidogo.
Inaitwa Optiflex Orthopedics and Physiotherapy Solutions.
Ehe. Mhm. Alright.
Naam.
Labda nambari ya simu inaweza kuwa rahisi kidogo.
Naam. Kwa nambari ya simu nitasema ni 0797 56 86 54.
Mhm. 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 Unaweza kurejelea.
0797 56 86 54.
Mhm. Mhm.
Naam.
Asante sana, na nakupa nafasi tu labda ya kwa ujumla, unajua kama daktari.